Naitwa Mhandisi Samuel Joel Mwambungu, ni meneja wa wakala wa barabara wa TANROADS mkoa wa Shinyanga. Tumekuja hapa Arusha kwa ajili ya kushiriki kongamano la ununuzi wa taasisi za umma kwa Afrika Mashariki ambalo linafanyika hapa Arusha, lakini limeambatana na zoezi muhimu la uzinduzi wa mfumo wa manunuzi ambao tunautumia kwa hapa Tanzania ambao ni NeST. Na sisi kama sehemu ya taasisi nunuzi tulikuja kujumuika ili tujionee maendeleo makubwa ambayo serikali yetu imeyafikia katika kuhakikisha kwamba manunuzi yote ya umma yanafanyika kwenye mifumo ya kidigitali kama tulivyojionea wenyewe kwenye zoezi tulipokuwa tunazindua mfumo wa NeST. Huu mfumo wa NeST, tukiacha mifumo ambayo tumewahi kuitumia hapo mwanzo ambayo ilikuwa na faida zake, lakini mahususi huu mfumo ambao tunautumia sasa hivi umekuwa na manufaa makubwa sana, hususan kwa sisi kama TANROADS mkoa wa Shinyanga ambapo tunajihusisha na manunuzi. Umepunguza sana ile zoezi zima la kuwa na manyaraka mengi kwa wadau wetu ambao ni wakandarasi, ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanatakiwa waje na manyaraka mengi, mavitabu na vielelezo sahihi katika kuomba hizo kazi. Lakini kwa sasa tunawasiliana kwenye mfumo, kwa sababu mifumo hii ya NeST imeunganishwa pia na baadhi ya taasisi kama BRELA, CRB na ERB ambao ni wadau muhimu wanaoweza kucertify wakandarasi ambao tunafanya nao kazi. Kwa katika kupitia mfumo, kwa kweli tumepata faida kubwa sana. Ya kwanza kama nilivyosema, kupunguza muda wa wakandarasi kukutanika pamoja katika kujaza hizo tenda zao, lakini pia kupunguza ule urasimu ambao unaelekea kupelekea rushwa kwa sababu ya mwingiliano, lakini mambo yote yanafanyika kwenye mfumo ambao kwa kweli imekuwa ni chachu ya kupunguza muda, lakini pia kuongeza ufanisi wa utekelezaji. Sisi kama TANROADS Shinyanga kwa mwaka tunatumia fedha nyingi sana za matengenezo kama bilioni 10.9 ambazo zote zinapita kwenye mfumo huu wa NeST katika kununua kandarasi za utekelezaji wa miradi. Na kwa kufanya hivyo imetufanya tuokoe muda ambao tulikuwa tunapoteza huko nyuma kabla ya mfumo, na imetufanya tupate wakandarasi sahihi kwa sababu wote na vielelezo vyao na mahitaji yao yako kwenye mfumo. Ni swala tu la kuvichukua na kuenda kuvitumia katika kutafuta mkandarasi sahihi wa kutekeleza miradi yetu. Na kama wote tulivyoona, mwelekeo wa serikali kupitia PPRA ni kuhakikisha huu mfumo unaenda mbali zaidi. Na target kubwa ya huu mfumo wa NeST ni kwamba hapo mbele wote tunajua tunaelekea kwenye hatua ambayo inaitwa artificial intelligence katika kufanya mambo yetu, yani ile akili mnemba. Sasa PPRA tumesikia wametuambia kwamba huu mfumo utafika hatua ambapo tutaweza kuhusianisha hiyo akili mnemba na process ya manunuzi ya umma ili kuleta ufanisi wa utekelezaji wa haya majukumu. Lakini pia tumeambiwa kwamba hata katika usimamizi wa miradi huu mfumo hapo baadaye utaweza kuturahisishia kucoordinate usimamizi wa utekelezaji wa wakandarasi na miradi husika. Kwa sisi kama TANROADS Shinyanga tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha inaweka fedha nyingi sana katika hii mifumo ya kidigitali ambao kwa kweli ni mifumo imara na madhubuti katika kuleta ufanisi na chachu ya maendeleo katika serikali yetu na utekelezaji wa majukumu yetu kwa jumla. Kwa haya machache, ninaomba tukuipongeza serikali kwa utekelezaji wa hilo jukumu. Asante sana.